Ilikuwa furaha kwa wengi, hususan kwa wapenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili. Sherehe ya tuzo ikaandaliwa, lengo likiwa ni kukipa Kiswahili nafasi muhimu na kuimarisha utamaduni. Je, vipi kuhusu waandishi bora waliotunukiwa mwaka huu? Tuzo lililofadhiliwa na kampuni ya mabati Rolling Mills kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Cornell nchini Marekani. Lelo Masi wa Tanzania aliibuka mshindi wa mswada wa kitabu chake Mimi na Rais.
Kwamba unaanza tu alafu unaibuka mshindi. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana.
Katika fani ya ushairi, diwani ya Nusu ya Moyo iliyoandikwa na Mohamed Hamis Songoro kutoka Zanzibar ndiyo iliyoongoza. Nambari ya pili katika riwaya ilichukuliwa na Mkenya John Wanyama aliyeandika Safari ya Matumaini. Diwani ya Mji wa Kambare iliyokuwa ya pili iliandikwa na mwandishi Rashid Othman Ali kutoka Zanzibar.
Unapojitolea uandishi unakupenda, lakini usipojitolea ukatenga nafasi na muda mzuri ni kwa sababu ya kuandika, unakuta kwamba utafeli.
Miongoni mwa wageni waliohudhuria ni pamoja na wanahabari kutoka vituo mbalimbali pamoja na washikadau kutoka Tanzania, kauli mbiu ikiwa Kiswahili kitukuzwe. Makweli mcheza kwao hutuzwa, na kwa hakika ukiona maharage yameiva basi mkaa umeteketea sana. Kwa mabingwa na wapenzi wote wa Kiswahili, hongera. Andrew Kero, runinga ya Citizen, Nairobi.